Msisitizo huo umetolewa hii leo na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu mara baada ya kupokea taarifa ya utolewaji wa huduma za afya katika hospitali za wilaya na mkoa katika halmashauri hii ya wilaya ya Mbozi, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake ya siku 3 mkoani Songwe.
Chanjo ni salama na maandalizi yote yamekamilika, kwa hiyo tunaamini kabisa zoezi litakwenda vizuri. Kwa hiyo tuwaombe pia mkuu wa wilaya kuwatumia viongozi wa dini, kuwatumia waganga wa jadi na viongozi wote wenye ushawishi. Na wataalamu wanasema kila mtoto mmoja akikutwa na maambukizi ya polio, nyuma yake kuna watoto 10, lakini wanaweza wasionyeshe zile dalili.
Aidha, katika hatua nyingine, Waziri Ummy amewataka wakuu wa wilaya zote nchini kuhakikisha wanaendelea kuwatumia vyema wadau wa afya ikiwemo mashirika mbalimbali yanayotoa huduma za kiafya katika wilaya zao, kuwaomba kushirikiana nao katika swala zima la kuhakikisha wanawezesha kuajiri baadhi ya watumishi wa afya ili kuweza kupunguza changamoto kubwa ya watumishi katika halmashauri na hospitali mbalimbali.
Kwa hawa ni kukana mkuu wa wilaya, unaoita karibu katika wilaya yangu, tunashukuru kwa ubia, lakini ndugu yangu, kama unataka kunisaidia, changamoto yangu kubwa mimi ni watumishi. Kwa hiyo kama una milioni 200 za kutangaza tu ukimwi ukimwi na kufanya semina, angalau nione milioni 20 ikielekezwa kwenye watumishi. Na hili hata Mheshimiwa Rais juzi wakati anaongea na wakuu wa wilaya na mimi wakuu wa mikoa na marazi, msitaki kuingilia hela zao mkajua ziko ngapi. Wewe mpe vipaumbele vyako. Fanya unavyofanya, lakini mimi bwana, kipaumbele changu cha kwanza ni watumishi wa afya. Kwa hiyo nione umeallocate mgao, na sisi katika ngazi ya taifa pia tutalifanyia kazi, kwa sababu huwezi kuwa unakuja wewe kazi yako kutoa semina tu kila siku, bilioni 1 imeisha kwa ajili ya semina.
Ziara ya siku 3 ya Waziri wa Afya Ummy Mwalimu inahitimishwa leo kwa kutembelea hospitali ya wilaya ya Mbozi pamoja na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe, akijionea namna ambavyo shughuli za utoaji wa huduma za afya zikiendelea, na hapo baadaye basi atakutana na timu ya uendeshaji na usimamizi wa huduma za afya ngazi ya wilaya pamoja na mkoa. Joyce Lianda, Azam News, Songwe.
Azam TV, burudani kwa wote.